50 pia. Mimi namuongeza pale.
Wanga hoye!
Kilifi hoye! Wacha nione wale wako ndani ya hema. Kilifi hoye! Kama nyinyi ni wanachungwa na watoto wa baba, nione, nione, nione. Kofia, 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 kofia. Bas, nikikupa ODM nipe tuko tayari. ODM! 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 Nikisema ODM sasa niambie tunataka power. ODM! ODM! Hatuwezi kaa bila nini? Tunataka nini? Leo ni siku ya vijana. Na mimi ni Comrades Ra! Comrades Ria! Bas. Mimi nimefurahia sana siku ya leo kwa sababu vijana wa Chungwa wamechukua ushukani na wamechukua chama chao, kwa sababu the present and the future of this party iko kwa youth of the party. Na mimi leo nimefurahia sana viongozi wetu wa chama hapa Pwani. Nimefurahia sana gavana wetu Gideon Maitha Mung'aro kwa kuleta vijana pamoja. Gavana Mung'aro ni two term, si two term? Wacha nione two term ya Gavana Mung'aro. Nimefurahia sana Mheshimiwa Amina Laura Mnyazi ambaye ni mbunge wa Malindi. Wapi wale watu wa Malindi niwaone kwa mkono? Nione two term ya Amina Mnyazi. Gertrude Mbeyu Mama G, asante sana na najua ni term tatu. Unajua juzi na jana nimeona wale watu wa Kora, Rigathi Gachietha na wenzake wametembea hapa Pwani. Na wapa ni washukuru watu wa Pwani sana kwa sababu walikuwa wanatembea kwa uwanja na uwanja uko wazi. Na mimi nimwambie Rigathi, Baba Raila Amolo Odinga hakuwa na uhusiano na wewe wakati alikuwa hai. Wakati sasa baba ameaga, wewe wachana na baba. Wewe wachana na baba. Na mambo ya baba uachane nayo kabisa. Usilete hiyo story ya baba na kumkosea heshima. Wewe ulimkosea baba heshima wakati alikuwa hai, na sasa unamkosea heshima wakati yako amekufa. Sisi hatutakukubalisha, na kama ni mbaya na kama ni noma, na sisi kama chama tunasonga mbele. Na mimi nawaletea salamu za kinara wetu Daktari Oburu Oginga aka Power. Wangapi wanakopokea salamu za Oburu? Nione kwa mkono. Na sisi tunaingia kwa meza ya mazungumzo na wale wenzetu. Na nataka niseme hapa, sisi kama chama cha Chungwa, sisi ndio chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of River Limpopo, kutoka Vanga Kwale mpaka Todonyang Turkana, kutoka Tana River mpaka Nyatike Wothorumo, ni chama cha OD. Tukiingia katika mazungumzo, tutaingia kama equal partners, na vitu vikiwekwa kwa meza itakuwa ni 50-50. Wale wakiwa na rais, ODM itakuwa na deputy president. Na sisi tukipata hiyo tutaingia kwa kona kama wanachungwa. Joho anatosha, atoshi. Tutaingia pale tuzungumze kama wanachungwa na tuseme tuko na waziri namna hii, tuko na deputy president, Chungwa yote itatembea namna gani katika kugawanya hizo viti. Lakini pia hatuwezi zungumza na wale watu ambao tunajua wako na rekodi ya wizi wa mashamba, kwa sababu hapa Pwani baba alipigania mambo ya mashamba, lakini tunajua Gachietha na watu wake wako na rekodi ya wizi wa mashamba. Sisi hatuwezi zungumza nao, na pia hatuwezi zungumza na wakabila ambao wanasema wao wako wengi, Na wengine wako wachache. Sisi kama wapwani walituambia ati sisi si shareholders. Leo hawana nafasi hapa Pwani. Pwani ni OD, Kilifi ni OD, Kwale ni OD, Mombasa ni OD, Tana River ni OD, Taita Taveta ni OD. MCA atakuwa ni nani? ODM. MP atakuwa ni nani? Governor atakuwa ni nani? Women rep atakuwa ni nani? Senator atakuwa ni nani? Angalia ODM. Angalia huyu Fikirini Jacobs, kijana mdogo kutoka hapa Pwani, alishikwa mkono na baba akapelekwa pale juu. Sasa yeye ni PS katika government ya President William Ruto. Hakuna mtu alijua baba yake huyu Fikirini Jacobs, lakini alikuwa kijana wa Pwani ambaye ametembea na chama. Ni noma si noma? Asanteni sana watu wetu, Mungu awabariki. Na mimi sasa ni mwalimu.